Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Ukraine imesema imezima shambulizi kubwa lililofanywa na Urusi usiku wa kuamkia leo. Idadi ya watu waliokufa kwenye mkasa wa kuzama kwa boti nchini Ugiriki imefikia 79. Na mzozo nchini Sudan umetimiza miezi miwili bila dalili ya kupatikana mwafaka. Habari kamili. Kiev. Ukraine imesema hii leo kwamba vikosi vyake vimefanikiwa kudungua kombora moja na ndege zisizo na rubani 20 zenye vilipuzi zilizorushwa na Urusi katika shambulizi jingine la majira ya usiku dhidi ya miji kadhaa ya Ukraine. Maafisa mjini Kiev wamesema hata hivyo, makombora mengine matatu yalipiga maeneo ya viwanda kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk uliopo mashariki mwa Ukraine. Taarifa hizo za Ukraine zimetolewa muda mfupi baada ya gavana aliyewekwa na Moscow kuongoza rasi ya Crimea kusema vikosi vya Urusi navyo vimedungua ndege 9 zisizo na rubani kwenye mipaka yake. Mashambulizi ya ndege zisizo na rubani huko Crimea kwenye rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Urusi mnamo mwaka 2014 yameongezeka katika wiki za karibuni, wakati Ukraine inatanua operesheni yake ya kujibu mashambulizi ya Moscow. Taifa hilo limedai kupata mafanikio fulani kwenye uwanja wa vita licha ya Urusi kuzidisha hujuma zake za usiku zinazoilenga miji ya Ukraine. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg amesema leo kuwa msaada unaotolewa na muungano huo wa kijeshi kwa Ukraine umekuwa na mafanikio ya kutia moyo kwenye uwanja wa vita dhidi ya Urusi. Stoltenberg ametoa matamshi hayo wakati alipokuwa akiwasili kuhudhuria mkutano wa siku mbili wa mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya NATO unaofanyika mjini Brussels kuanzia leo. Zaidi kuhusu mchango wa jumuiya hiyo kwenye mafanikio madogo ambayo Ukraine imeyapata, Stoltenberg amesema.
This is due to the courage, the bravery
Hilo limetokana na ujasiri, ushujaa na ujuzi wa wanajeshi wa Ukraine, lakini pia linadhihirisha kwamba uungaji mkono ambao washirika wa NATO wamekuwa ukiutoa kwa Ukraine kwa miezi mingi unaleta mabadiliko kwenye uwanja wa mapambano hivi sasa.
as we speak.
Kiongozi huyo pia amezungumzia matarajio yake ya kutolewa ahadi mpya za kuipatia silaha zaidi Ukraine wakati wa mkutano huu unaofanyika mjini Brussels. Kalamata, Ugiriki. Waokoaji nchini Ugiriki wanaendelea na operesheni kubwa baharini kujaribu kuwatafuta manusura wa mkasa wa kuzama kwa boti uliotokea jana na ambao hadi sasa umesababisha vifo vya wahamiaji 79. Mapema leo asubuhi, walinzi wa pwani ya Ugiriki walitia nanga kwenye bandari ya mji wa Kalamata kushusha miili iliyopolewa baharini pamoja na wale walionusurika ambao idadi yao inafikia watu 104. Ripoti zinasema mamia ya watu walikuwemo ndani ya boti ya uvuvi iliyozama katika maji ya kina kirefu kiasi umbali wa kilomita 80 kutoka mji wa mwambao wa Pilos. Inaarifiwa mkasa wa kuzama kwa boti hiyo na utajwa kuwa ndio mbaya zaidi katika miaka ya karibuni barani Ulaya ulitokea mbele macho ya walinzi wa pwani ya Ugiriki. Maafisa wa serikali mjini Athens wamesema wahamiaji hao inaoaminika walianza safari yao nchini Libya walikataa kupatiwa msaada. Mnaendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Khartoum. Mapigano ya kuwania madaraka nchini Sudan baina ya majenerali wawili yametimiza miezi miwili leo bila ya kuwepo dalili za mzozo huo kufikia mwisho. Hapo jana ndege za kivita za jeshi la Sudan ziliushambulia mji wa El Obeid ambao ni makao makuu ya mkoa wa Kordofani Kaskazini, ikiwa ni mara ya kwanza kwa eneo hilo kulengwa tangu kuanza kwa mapigano. Mzozo huo uliozuka mnamo Aprili 15 unahusisha mapigano kati ya vikosi vya jeshi la taifa chini ya Jenerali Abdel Fattah al-Burhan dhidi ya wapiganaji wa kikosi chenye nguvu cha RSF kinachoongozwa na Jenerali Mohamed Dagalo. Inakadiriwa zaidi ya watu 1800 wamekufa na wengine milioni 2.2 wameikimbia nchi hiyo kukwepa mapigano.
Juhudi za upatanishi zinazoongozwa na Marekani na Saudi Arabia bado zimeshindwa hadi sasa kufanikisha makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapambano. Beijing. China imesema leo kuwa waziri wake mkuu Li Qiang atazitembelea Ujerumani na Ufaransa kuanzia siku Jumapili kwa mwaliko wa kansela Olaf Scholz na serikali mjini Paris. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni wa China Wang Wenbin amearifu kwamba Qiang atashiriki awamu ya saba majadiliano ya kiserikali kati ya Ujerumani na China kabla ya kufanya ziara nchini Ufaransa kwa mazungumzo na Rais Emmanuel Macron. Ziara yake nchini Ujerumani imepangwa siku chache tangu serikali ya kansela Olaf Scholz kuweka wazi nyaraka inayoitaja China kuwa dola linalotishia usalama wa kimataifa na uthabiti wa kanda ya Pacific. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.